Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, saa chache tu baada ya Raila Amolo Odinga kuanza rasmi kampeni yake ya kuwania uwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC, sasa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameweka wazi kwamba yeye ndiyo kiongozi sasa wa upinzani rasmi. Kulingana na Kalonzo Musyoka ambaye amezungumza siku ya leo, amefichua kwamba sasa Raila Amolo Odinga amejiondoa kwenye siasa za Kenya na kwa hivyo yeye ndiye anafaa kuweza kuchukua usukani na kuweza kuongoza upande wa upinzani, ambapo Kalonzo ameweka wazi kwamba sasa yeye ndiye kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Kalonzo ametosha kuwa kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya ama labda mtu mwingine angepewa nafasi hiyo? Lakini kulingana na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wanasema kwamba sasa Kalonzo Musyoka ndiyo kiongozi ambaye amesalia ndani ya muungano wa Azimio la Umoja na yeye ndiye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kuongoza muungano wa Azimio la Umoja. Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Ikumbuke kwamba Raila Amolo Odinga sasa endapo ataweza kuteuliwa kama mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika, basi yeye hataweza kujihusisha tena na siasa za humu nchini, na hiyo ikiashiria kwamba sasa Kalonzo ako na mamlaka makubwa ya kuweza kuongoza muungano wa Azimio la Umoja. Je, unafikiria kwamba Kalonzo atampatia Rais William Ruto upinzani mkali ama unafikiria kwamba huenda ikawa ni rahisi kwa Rais William Ruto kuweza kuchukua tena uongozi mwaka wa 2027? Nipatie maoni yako na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.